Mnasikia Ruto amenunua ODM, na venye amenunua ODM amesema yeye hataki Sifuna kwa sababu Sifuna mambo yanaongeanga, Sifuna huwa anaongea mambo mbaya tu kumuhusu, na Sifuna ni good leader, eh?
My Lord, I wonder.
Huyo jamani ni mtu wa maana sana kwa ODM. Sasa amesema amenunua ODM na mali imefika hatataka Sifuna, atamfukuza. Na bahati mzuri pia DCP Rigathi Gachagua amesema kwa sababu Sifuna ni mtu wa maana, amemwambia ukimfukuza ukafanya nini akuje huku. Kusikiza.
Sasa tumesikia William Ruto amesema akinunua ODM hataki Sifuna, atamfukuza. Edwin Sifuna, I want to tell you, my brother, you are a good leader. Ukifukuzwa na William Ruto, you are welcome to DCP. Sifuna akuje asikuje? Sifuna is a great senator in Nairobi. And I have no problem with the DCP supporting Sifuna to be the senator of Nairobi. We have no problem. Si ndio? William Ruto amesema hata huyu Babu Owino akinunua ODM akwe. Babu Owino ukifukuzwa na William Ruto, this is your home. Kuja, kuja nyumbani.
Unajua anacheka kwa nini?
Si ndio? And DCP is a party for Kenyans, patriots. Great leaders like Sifuna has space hapa. And if you feel uncomfortable in DCP, Babu and Sifuna, come to Wiper, our partner, no problem. But nyinyi watu ya ODM mkifuata William Ruto hapa Nairobi, hakuna hata kiti hata moja mtapata, because kura ya William Ruto ni 24,000. Iko inakona hapa Lang'ata.
We've got some shocking news. Now, Rigathi Gachagua says that he knows the day when ODM was sold to President William Ruto. He narrates the story. Rigathi Gachagua narrates it, and he says that the day a team was sent to pick Raila Odinga's body from India, Junet Mohamed reached the airport and akajifanya tumbo inamuuma na akarudi. Hakuenda na wale watu wenye walikuwa wanafaa kuenda India. Kumbe alikuwa anarudi kufanya nini? Alikuwa eti allegedly aenda kuuza chama akiwa na nani? Gladys Wanga. Hivyo ndivyo Rigathi Gachagua kasema, na ati hawa watu wawili wameshapewa kitu yaitwa deposit, and Rigathi Gachagua claims ODM is gone. Stay tuned.
DCP party leader Rigathi Gachagua today has said something, and he has claimed that ODM as a party was sold to William Samoei Ruto by one Junet Mohamed and Gladys Wanga. And now I see why Gladys Wanga wants Raymond Omolo out. Eh? He thinks and he sees Raymond Omolo as a threat. And let me say Raymond Omolo is going nowhere. And to the ODM members who are still in the party, just know that the party was sold long time ago. Juu kusema tu kweli, Junet Mohamed was Raila Amolo Odinga's diehard. He was Raila Amolo Odinga's favorite. Where was Junet when people were going to collect Raila Amolo Odinga's remains? Where was Junet in 2022 when Raila Amolo Odinga needed him kwa ground wakati wa campaigns? By the way, guys, do you know it is Junet Mohamed who failed Baba? Junet and ule jamaa wa Mlima Kenya, I don't know his name, who was the I don't know, the lead observer or what. Hao majamaa hawakuweka watu kwa ground, hawakuweka agents kwa ground, na ndio Baba alianguka. You see? So Madam Wanga and Junet Mohamed. Kwanza hii kesi ya Junet, Junet yours is a special case because Junet, I have been wondering how Oria is leading Suna East as a member of parliament. Junet Mohamed, wewe ni mtu wa huko kweli ama wewe ni wale watu Raila alikuwa analeta kwa ma constituency, somebody who is not even from that constituency, who was being planted there ndiye aongoze hao watu hapo. Junet, wewe utatuambia how you became the
Breaking news. Sasa kumbe ODM imeuzwa. ODM imeuzwa na Junet Mohamed na Gladys Wanga. Na tumesema hii mambo mara mingi. Gladys Wanga ni one term governor. Yeye ndiye amekuwa Samia wa Homa Bay. Amekuwa Samia wa Homa Bay, anatesa hata deputy wake sana. Eh? Sasa inasemekana venye Raila alikufa, Junet Mohamed alikataa kwenda India. Alikataa kwenda India kwenda kuleta Raila. Alifika airport akajifanya yeye ni mgonjwa. Oh, anaendesha, hawezi kaa kwa ndege, anaendesha sana. Sasa ataharibia watu hewa kwa ndege. Sasa Junet ikabidi arudi abaki. Gladys Wanga abaki. Wanasema hiyo ndio wakati walikuwa wanauza ODM. Rigathi Gachagua the truthful man amesema hiyo ndio wakati ODM ilikuwa inauzwa na wakapewa hadi deposit. Saa hii wako na deposit. Deposit iko. Wameuza chama. Washauza chama. Gladys Wanga, Junet Mohamed. Na hao wote hata waende kushinda kura 2027, lakini wanauza chama, wanaiuza tuko, hao wakule pesa alafu waweke kwa mfuko na watulie. Hata kama wataanguka watakuwa wako na pesa mingi ya kuuza chama. Rigathi Gachagua anasema ukweli. Leo hizi hazina comeback. Hizi hazina comeback.
I am just from listening to the claims Gachagua made about Junet and Wanga selling ODM party to Kasongo. That apparently Kasongo even gave the two a deposit. But can you imagine when Raila Odinga died, instead of Junet going to collect the body, he reached the airport, faked a sickness, and then went back to finalize the deal.
William Ruto amenunua ODM, imeuzwa na Junet na Wanga. Tayari wamechukua deposit. Yeah? Sasa siku Raila alikufa, the day Raila died, Junet used to be with Raila throughout. He never went to collect his body. Alifika airport akajifanya ni mgonjwa, akawachwa akiuza ODM. Hao mabroka wameuza ODM. William Ruto amenunua ODM, imeuzwa na Junet na Wanga. Tayari wamechukua deposit. Yeah? Sasa siku Raila alikufa, the day Raila died, Junet used to be with Raila throughout. He never went to collect his body. Alifika airport akajifanya ni mgonjwa, akawachwa akiuza ODM. Hao mabroka wameuza ODM. Sasa ODM people, Narok seat was yours, imeenda na DCP. Kisa East was your seat, imeenda na DCP. Hii Purko ward ilikuwa yenu, imeenda na UDA. Kisa East mlikuwa namba 9, si ndio? Hii Kariobangi mlikuwa namba 3, namba 4. Hii ODM imekwi. William Ruto has destroyed ODM and we are very saddened. We are very saddened. And mimi aliniambia nikiwa deputy yake, hii ODM hii nitaimaliza. And it is true. I want to tell what ya ODM. Mukikubali ODM iuziwe Ruto na Junet na Wanga, mtakuwa a minority party. You only get a few seats in Luo Nyanza. Sasa Masaini tumefukuza nyinyi huko. Kajiado mumepoteza, Narok muenda, Kakamega hamuna kitu. Nairobi tumemaliza nyinyi. Sasa muko wapi nyinyi watu ya ODM? But we don't want ODM to die.
Hey guys, mi hujiuliza Gachagua hutoa wapi hii information?
William Ruto amenunua ODM, imeuzwa na Junet na Wanga.
Cause right now nilikuwa namsikiza tu akiongea. One, akasema ya kwamba William Ruto amenunua ODM na hii ODM imeuzwa na Junet na Wanga na washapewa deposit already.
Tayari wamechukua deposit. Eh? Sasa siku Raila alikufa, the day Raila died, Junet used to be with Raila throughout.
That's why wanaegemeanga government all the time. Haya, akarudi akasema now they are planning kutoa Sifuna kama SG wa ODM kwa sababu ODM imeuzwa.
He never went to collect his body. Alifika airport akajifanya ni mgonjwa, akawachwa akiuza ODM.
So Gachagua ana insist, anaambia Sifuna akifurushwa ODM akuje DCP.
Hao mabroka wameuza ODM. Sasa ODM people, Narok seat was yours,
Alafu tumekuwa tukijiuliza mambo za goons.
Nani anatumago?
imeenda na DCP.
Sasa Gachagua amefunua, amesema the principal of goons ni Kasongo mwenyewe.
Kisa East was your seat, imeenda na DCP.
Haya, Gachagua, funua zote, funua zote na utupeange hata evidence sasa.
Hii Purko Ward ilikuwa yenu, imeenda na UDA. William Ruto amenunua ODM, imeuzwa na Junet na Wanga, tayari wamechukua deposit.